Hatimaye msanii Diamond Platnumz na mrembo Hamisa Mobetto ambao hawa ni ma-ex, yani walikuwa ni wapenzi zamani, tena mpaka wakaingia kwenye skando kubwa kabisa ya kwamba wamezaa mtoto pamoja, japokuwa hapo katikati kumetokea misunderstanding, hatuelewi kama ni kweli mtoto wamezaa pamoja au labda Hamisa Mobetto alimbambikizia mtoto Diamond Platnumz. Hiyo ni story nyingine sasa, lakini leo story ambayo imenileta hapa ni kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wamekutanishwa kwenye shughuli ya Haji Manara. Haji Manara alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa akimvisha pete mpenzi wake mpya aitwaye Zailisa. Kitu ambacho kilivutia watu wengi ni Diamond Platnumz kuonekana ukumbini hapo, Hamisa Mobetto kuonekana ukumbini hapo pia, na hawa ni mahasimu wakubwa kinoma noma. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki kisanga ambacho kimetokea, maana Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wamekwepana mbali kulikweli, yani ilikuwa ni vuta ni kuvute. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube channel ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Unaambiwa Hamisa Mobetto alitinga ukumbini hapo akiwa ameunyuka kinoma noma, yani akiwa amependeza ile mbaya kama kawaida yake. Na Hamisa Mobetto ilikuwa ni lazima aje pale ukumbini kwa sababu yeye na Haji Manara ni washikaji wakubwa ile mbaya, tena mpaka wameingia kwenye ubia na makampuni mbalimbali wakiwa pamoja kama Tigo na makampuni mengine. Kwa hiyo ni marafiki wakubwa sana. Lakini pia Diamond Platnumz ilimlazimu kuwepo pale ukumbini kwa sababu Diamond na Haji Manara ni maswaiba wa shati na koti, yaani wa karibu sana. Kwenye shughuli ya Haji Manara Diamond Platnumz hawezi kukosa, na kwenye shughuli muhimu ya Diamond Platnumz Haji Manara hawezi kukosa. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa halikwepeki. Sasa Diamond Platnumz alikuwa yupo kimya sana, yani alikuwa sio mtu ambaye anajishughulisha kwa lolote, alikuwa anakaa tu anaangalia mchezo jinsi unavyoenda, na watu wengi ukumbini walitamani kuona wawili hawa wakikutana pamoja, wakipeana hata mikono au pengine hata kukumbatiana, lakini haikuwa hivyo. Kila mmoja alikuwa anamkwepa mwenzake. Ilifika muda Hamisa Mobetto alipewa kipaza, yani alipewa mic ili aweze kutumbuiza kidogo, aweze kumwimbia Haji Manara wimbo wa Happy Birthday. Na kama mnavyojua Hamisa Mobetto mbali na kuwa ni mwanamitindo, kuwa mwigizaji, lakini pia ni msanii wa kuimba. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kiroho safi kabisa aliamka, alishika mic akiwa na vibe na furaha kubwa kwelikweli, na akasema kwamba anatambua mule ndani kuna wanamuziki wengi sana, tena wanaimba vizuri sana. Kwa hiyo anaomba yeye akiwa anaimbisha pale wimbo wa Happy Birthday, basi waweze kuimba kwa sauti wote. Kwa hiyo Hamisa Mobetto alisherehesha, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye alipata kipaza na kuongea tu maneno mawili matatu kama rafiki wa Haji Manara, lakini hakuweza kutumbuiza kabisa. Sasa hata kwenye kutoka, Diamond Platnumz alitoka kivyake kabisa na Hamisa Mobetto alitoka kivyake kabisa. Kitu hiko wambea au wadaku hawakukipenda kabisa, yani kiu yao ni kumwona Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wakiwa pamoja tena, hata kwenye kuongea tu maneno mawili matatu au kupeana mikono and stuff like that. Japokuwa kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana bado wanaamini kwamba Diamond Platnumz anampenda Hamisa Mobetto, na watu wengi wanaamini kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ngangari kinoma noma na ni don't care, yani ajali chochote, tofauti na wanawake wengine ambao tunawaona wakichana Diamond Platnumz wanapata stress na misongo ya mawazo. Yani Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady ni wanawake ambao wanaonekana kwamba walimuweza sana Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto anaonekana akiwa ni kiburi zaidi ya wote. Gumzo bado linaendelea na sakata lao lilikuwa ni mtoto. Hapo mwanzoni kipindi Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, walitangaza kwa pamoja kwenye vyombo vya habari kwamba wamezaa mtoto. Hamisa Mobetto ana mimba na hiyo mimba ni ya Diamond Platnumz. Lakini baadaye mtoto alivyozaliwa kisanga kikaanza, rumors kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kusema kwamba mtoto huyo si wa Diamond Platnumz na Diamond amemkataa huyo mtoto, kwamba sio wa kwake. Hapo ndipo ugomvi wao ulipotengenezwa. Kwa hiyo mpaka leo hii hapa Diamond Platnumz anaamini yule mtoto ambaye alizaa na Hamisa Mobetto sio wa kwake, na Hamisa Mobetto yeye anasema kwamba mtoto huyo ni Diamond Platnumz na sio mwanaume mwingine yoyote yule. Bifu lilikuwa ni kubwa mpaka Diamond Platnumz alipelekwa mahakamani kwenye haya mambo ya kulea watoto na vitu vingine kama hivyo. Mpaka leo hii hapa watu hao ni maji na mafuta, yani ya vihivi kabisa. Ndio maana watu wengi walitamani kuwaona wanapeana hata mikono pale ukumbini, lakini mambo yamekuwa ni ndivyo sivyo. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe.
Yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.